Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa wajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunaposoma Qur'ani tunakuta kuna sehemu Mwenyezi Mungu ana mambo anaamrisha na kuna sehemu Mwenyezi Mungu ana mambo anakataza. Katika Suratu Nahli aya ya 90 Mwenyezi Mungu anatueleza yale anayotuamrisha tuyafanye, na ndani ya aya hiyo hiyo anatujulisha yale ambayo anakataza tusiyafanye. Anasema baada ya bismillahir rahmanir rahim, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba. Anatuambia hakika Mwenyezi Mungu anaamrisha kufanya uadilifu, anaamrisha kufanya hisani, wema, na anaamrisha kuwasaidia ndugu jamaa wa karibu ambao wana matatizo, kwani kwa kufanya hivyo ndio kunajenga na kuimarisha udugu wenu. Kisha mbele anaeleza anayoyakataza. Anasema wayanha anil fahshai wal munkari wal baghi, na Mwenyezi Mungu anakataza uchafu, anakataza uovu, anakataza dhulma. Mwisho wa aya anasema ya'idhukum la'allakum tadhakkarun, kwamba Mwenyezi Mungu anawapa mawaidha, anawapa nasaha, anawaelekeza, anawafundisha ili mpate kukumbuka. Maneno haya yanajenga msingi kwetu sisi kwamba dini yetu si maneno tu, lakini ni maneno na vitendo. Mwenyezi Mungu alipoamrisha uadilifu usiwe wa maneno, lakini ni kuwa mwadilifu kwenye maneno yako na vitendo vyako. Anapoamrisha ihsani, kufanya wema, isiwe kwenye maneno tu, lakini iwe maneno na vitendo, na kuwasaidia ndugu na jamaa wa karibu hivyo hivyo. Kama ambavyo anavokataza uchafu, anavokataza uovu, anavokataza dhulma, vyote hivi isiwe kile kinachoitwa lip service, lakini iwe maneno na vitendo. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani akasifu mwenyewe kwamba ni nani mwenye kauli iliyo nzuri kuliko yule ambaye anafanya mambo matatu. Akasema waman ahsanu qawlan, na ni nani mwenye kauli iliyo nzuri mimman daa ila Allah, kuliko yule ambaye kwanza anawalingania wengine katika njia ya Mwenyezi Mungu. Haitoshi kulingania maneno tu, wa amila salihan, kisha akatenda matendo mazuri. Waqala innani minal muslimin, na kisha akasema kwamba mimi ni katika Waislamu. Kwanza daa ila Allah, amelingania katika njia ya Mwenyezi Mungu. Kulingania huku isiwe kwa maneno tu, pale kazini kwako vitendo vyako pia viwe ni sehemu ya kuwaita wengine kwenye dini. Lakini waamila salihan, na matendo yako ufanye mazuri, mbali ya kulingania kwa mdomo, yale matendo pia yawe sehemu yanaunga mkono kile unachokisema, kuwalingania wengine katika kheri. Na mwisho uwe unasema kwa maneno na vitendo proudly, kwa kujifaharisha kabisa, innani minal muslimin, kwamba mimi niko hivi, nasema hivi, naishi hivi, nafanya hivi, kwa sababu mimi ni miongoni mwa wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Haya anatufunza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na anatutaka tuishi namna hiyo. Popote tutakapokuwa tujikumbushe kwamba inna Allaha ya'muru bil adli, Mwenyezi Mungu anaamrisha uadilifu. Tutambue hiyo, wal ihsani, na hisani, wema, wa itai dhil qurba, na kuwasaidia ndugu na jamaa wa karibu. Lakini pia tujue wayanha anil fahshai wal munkar wal baghi, anakataza Mwenyezi Mungu uchafu, uovu na dhulma. Hivi anavikataza, na anatuambia yote haya anatufanyia hivi, yaidhukum, anatupa mawaidha, nasaha, maelekezo, la'allakum tadhakkarun, ili tupate kukumbuka. Popote tutakapokuwa tujikumbushe maneno haya kwamba ni nani mwenye kauli nzuri mimman daa ila Allah, kuliko yule mwenye kulingania kwa Mwenyezi Mungu. Haitoshi maneno tu, wa amila salihan, na akatenda matendo yaliyokuwa mazuri. Kisha waqala innani minal muslimin, akasema mimi ni katika Waislamu. Tuyakumbuke na tujipime kile unachokisema kutetea dini yako pale ulipo kinaendana na vile unavyotenda. Na je, kupitia matendo yako na maisha yako yanasomeka hivyo kwamba wewe ni katika Waislamu, wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad? Kama haiko namna hiyo, bado hatujakaa sawa sawa. Tuyazingatie haya. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata aliyokuwa mazuri. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul: fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allahi wa 'amila salihan wa qala innani minal muslimin. Sadaqa Allahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika mwezi wa Rajab mwaka wa 5 tokea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kupewa utume, lilihama kundi dogo la masahaba kutoka Makka kwenda katika nchi ya Uhabeshi, na tunaambiwa walikuwa wanaume 12 na wanawake 4, wakiongozwa na mkwewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam sahaba Uthman bin Affan akiwa na mkewe binti ya Mtume Ruqayya. Kuhama kwao huku hakukuwa kwa muda mrefu, lakini baadaye kukaja tena kuhama kwa mara ya pili masahaba kwenda Uhabeshi. Mara hii wakawa wengi zaidi, wanaume 83, wanawake 18. Katika waliohama alikuwepo bwana huyu sahaba Jaafar bin Abi Talib. Kuhama kwao na Makureishi walivyojua, wakapeleka ujumbe kutaka warudishwe Maka ili wakawaadhibu, ikapelekea waitwe mbele ya mfalme Najashi, ili Najashi sasa baadaye anataka kujua huyo mtume waliomfuata, tuhuma walizopewa, amekuja kuwafundisha nini, kitu gani kimewafanya wamekuwa tofauti na jamii yao.
Kwenye hutuba ndefu aliyoisema Jaafar bin Abi Talib, miongoni mwa maneno yake aliyasema maneno haya: wa amarana bisidqi alhadithi. Bwana huyu alipotujia ametuamrisha kusema kweli, wa adai amana, kutekeleza amana za watu, tusifanye khiana, wa silati rahimi, na kuunga udugu, wa husni aljiwar, na kufanya ujirani mwema, walkafi anil maharimi, na kujizuia na kufanya yaliyo ya haramu, wadimai, na kujizuia kumwaga damu, wanahana anil fawahish. Kisha bwana huyu alipokuja ametukataza kufanya uchafu, wa qauli zur, na kusema uongo, wa akli mali liyatimi, na kula mali za mayatima, wa qadhfi almuhsanati, na ametukataza kuwasingizia wanawake wema kuwa wamefanya zinaa na uchafu ilhali hawakufanya. Kisha anasema wa amarana an na'budu Allaha wahdahu la sharika la, ametuamrisha tumwabudu Mwenyezi Mungu aliye mmoja, wala nushrika bihi shay, na tusimshirikishe na chochote. Kisha wa amarana bisala, ametuamrisha kuswali, ametuamrisha zaka, ametuamrisha kufunga. Maneno haya sijui kwa nini sahaba huyu kaanza kutanguliza matendo tunayotendeana sisi kwa sisi, kwamba kazi aliyokuja kufanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hii, kuonesha kwamba Uislamu wetu hautoshi kuwa maneno tu, hautoshi kuwa unaswali tu, lakini ukitoka kwenye kuswali ni muongo. Haitoshi kuwa unafunga tu, lakini ukitoka kwenye kufunga unadhulumu wengine, unachafua heshima za watu wengine, na unaona ni sawasawa maadamu hawajui kama ni wewe. Jafar bin Abi Talib anamwambia mfalme wa Uhabeshi Najashi kwamba bwana huyu ametuamrisha kusema kweli, kutekeleza amana, kuunga udugu, ujirani mwema, kujizuia kufanya haramu na kumwaga damu za wengine. Ametukataza machafu, ametukataza kusema uongo, kula mali za mayatima, kusingizia wanawake kuwa wamefanya uchafu. Mwisho anasema fasaddaqnahu, sisi tukamwamini, tukamsadiki kwenye kile alichotuambia, wa amanna, na tukamwamini, wattaba'nahu ala ma jaa bihi, na tukamfuata kwenye yale aliyokuja nayo. Waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, na ni nani mwenye kauli nzuri, Mungu anasema, kuliko yule mwenye kufanya kazi ya kulingania wengine kwa Mwenyezi Mungu. Lakini hiyo haitoshi, wa amila salihan, na akatenda yaliyo mema. Maswahaba wale haikutosha kusema sisi ni Waislamu pale kwa Najashi, lakini walionyesha matendo pia. Wamemkubali, wamemsadiki, wamemfuata kwenye yale aliyoelekeza. Sisi leo tunaposimama kutekeleza ibada ya sala, tunaposimama kufanya ibada ya funga na mengine, pia tujipime kwenye haya kwamba tunawalingania wengine, lakini tunatenda mema. Maisha yetu yanasema kwamba sisi ni Waislamu. Tukiyaweza haya, tutakuwa tumefata mstari wa sawasawa ambao sahaba Jaafar bin Abi Talib alikuwa anausema mbele ya mfalme Najashi, kuonesha kitu gani kilichowabadilisha wao na wengine, na kwa njia ile ikamvutia Najashi mpaka baadaye kuja kuingia katika Uislamu. Kwa hivyo na sisi tuyazingatie haya kwamba inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan, Mungu anaamrisha uadilifu na hisani, wa itai dhil qurba, na kusaidia wale walio karibu, ndugu zetu, jamaa. Lakini wayanha anil fahshai wal munkar, anakataza uchafu, uovu, walbaghi na dhulma. Haya tukiyazingatia tukaishi nayo, tutakuwa kwenye mstari wa sawasawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika waliowema, na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, أمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب، أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، بقية العشر بشرين بالجنة وعن أزواج نبيك وعمي وسبطيه ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر، الله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.
الله